Wenyeviti wa vijiji wa mchongo, mkapata diwani wa mchongo, mkapata mbunge wa mchongo, mkapata rais wa mchongo, mkapata kila mtu wa mchongo. Chitete safi! Ndugu zanguni Wanaikubilo, sikilizeni niwaambieni, kuna madhara makubwa sana ya kupata viongozi wa mchongo. Madhara yake ni makubwa. Nataka niwaambieni kwa mfano hapa Ikumbilo, vijana waliokuwa wanafyatua tofali mbugani waliambiwa wanaharibu mazingira, wakakamatwa na diwani wa mchongo. Huyu diwani wa mchongo akawa mstari wa mbele, vijana wakakamatwa, wakatozwa faini shilingi 50,000. Uongo kweli? Ninyi mnafahamu huyu diwani wa mchongo pamoja na wenyeviti wa vitongoji na vijiji wa mchongo, viongozi wa Chadema wakijikusanya, wakitaka hata kutangaza rambirambi msibani, mkichangishana wanawakatalia, msitoze rambirambi, msichangishe rambirambi msibani. Uongo kweli? Sasa haya ni madhara ya uchafuzi wa 2019 na 2020. Haiwezekani ndugu zetu wanatangulia mbele ya haki. Tunajua kila mtu hapa duniani si ni wapitaji tu, kila mtu atakufa, lakini kama ndugu yetu amefariki, watu wameamua kuchangishana pesa kidogo kwa ajili ya kuendesha msiba, alafu anakuja diwani wa mchongo na wenyeviti wa vijiji wa mchongo wanazuia rambirambi zisitangazwe. Hawa watu maana yake tafsiri yake ni kwamba hawaheshimu hata misiba, hawafai kuwepo hata kidogo. Ndugu zangu, Ikumbilo safi. Lakini mambo yote haya ya kuwaondoa viongozi wa mchongo, mambo yote haya tuendelee kukiunga chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kiunge mkono katika harakati za kudai katiba mpya, katiba mpya itakayozaa tume huru ya uchaguzi. Ndugu zanguni, hawa viongozi hawa ukiuliza kina Kasekenya hao hajui hata kura alizopata. Ukimuuliza huyu diwani wa hapa hajui hata kura alizopata, na ndio maana hawaheshimu wananchi. Katiba tulionayo mbovu hii, pamoja na ubovu wake, inasema mamlaka yote inatoka kwa wananchi. Uongo kweli? Lakini hawa watu wanaosumbua wananchi kwa sababu mkurugenzi wa Ileje ambaye alimtangaza Kasekenya kuwa mbunge, hawa madiwani waliotangazwa na watendaji wa kata wote hawa walipita kimagumashi gumashi. Tunataka katiba mpya itakayotuletea tume huru ya uchaguzi. Hawa wakurugenzi hawa badala ya kuteuliwa na rais, wakurugenzi hawa ikiwezekana, kama uchaguzi ikiwezekana, usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Wale watakaosimamia uchaguzi waombe wafanyiwe usaili, ili wakikuta mtu ni mwana CCM awekwe pembeni, wakimkuta ni wa Chadema akae pembeni, wakimkuta ni wa CUF akae pembeni, asimamie uchaguzi mtu ambaye hana chama cha siasa, ambaye yuko neutral. Ndugu zangu, huyo atatenda haki. Waombe, wakishaomba hayo majina yabandikwe, watu wakaangalie, kuliko saizi kuna mtu eti alikuwa kwenye kura za maoni za CCM, akishakuwa kwenye kura za maoni za CCM ameshindwa, eti huyo anateuliwa kuwa mkurugenzi. Akiwa mkurugenzi ndio msimamizi wa uchaguzi, hawezi kuwatendea haki wana Chadema, hawezi kuwatendea haki wana CUF, hawezi kuwatendea haki ACT. Huyo atapendelea chama chake, atakibeba kwa mbeleko. Tunasema ili tuweze kuwa na viongozi waliochaguliwa na wananchi, hao wote uchaguzi usimamiwe na tume huru ya uchaguzi, na wanaosimamia wafanyiwe usaili, waombe wasiwe na vyama vya siasa, waweze kutenda haki. Wangapi wanasema hii imekaa vizuri? Punga mkono juu namna hii. Ndugu zanguni, hatutaki kupata viongozi wa mchongo, lakini wale makamishna ambao ni wajumbe wa tume ya uchaguzi nao wafanyiwe usaili, ili tupate watu ambao watafanya interview, watu ambao hawana vyama vya siasa, Na baada ya hapo, ndugu zangu, uchaguzi wote kuanzia kwenye kitongoji kwenda kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye kata, kwenye jimbo, kwenye urais, usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Wangapi hili limekaa vizuri? Punga mkono kama unaona limekaa vizuri. Hii katiba tulionayo, ukisoma ibara 46 kifungu kidogo cha kwanza inasema rais hatashtakiwa kwa kosa lolote alilolifanya, hatashtakiwa. Yaani Rais Samia anaweza kaja hapa Ikumbilo akasema wana Ikumbilo, kuanzia leo ninawaua wote, hataonekana hata mmoja. Kwa katiba tulionayo, Rais Samia hatashtakiwa, hata kimaliza madaraka yake hatashtakiwa. Lakini ndugu zangu, tunataka katiba mpya inayosema hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Akiwa rais amekosea, aburuzwe, apeleke mahakamani. Mtu yoyote yule aweze kushtakiwa. Leo Marekani kuna mtu mmoja anaitwa Trump, alifanya makosa, rais mstaafu Trump anaburuzwa mahakamani, eti kwa katiba ya Tanzania rais hawezi kushtakiwa. Leo Afrika Kusini kuna mtu mmoja anaitwa Jacob Zuma anayetuhumiwa kwa rushwa, leo anaburuzwa mahakamani. Katiba yao inaruhusu rais kupelekwa mahakamani kwa kosa lolote. Eti Tanzania sisi rais hawezi kupelekwa mahakamani. Tunataka katiba mpya ambayo viongozi wote watashtakiwa. Wanachokifanya CCM na serikali yao ya mchongo, wameamua kumwekea kinga kila mtu. Spika amewekewa kinga, makamu wa rais ana kinga, rais ana kinga, kila mtu ana kinga. Tunataka waondolewe kinga, washtakiwe kama wanavyoshtakiwa wengine. Ndugu zanguni, wangapi hii wakati wanasema imekaa vizuri, rais ashtakiwe? Asante sana ndugu zangu. Lakini ndugu zangu, tunataka matokeo ya rais yahojiwe mahakamani. Hata kama rais, kwa katiba tulionayo, tume ikimtangaza rais ameshinda, kama alivyoshinda Magufuli kwa mchongo, maana yake hakushinda. Alivyoingiza kura feki, akishinda kwa magumashi, kwa tume tulionayo hamwezi kufungua kesi. Tunataka katiba mpya ambayo matokeo ya rais yatapingwa mahakamani. Sasa ndugu zanguni, ili rais kama ameshindwa kama anavyofanya Kenya, kama ameshindwa kihalali ashindwe, na kama ameshinda ashinde. Tunataka katiba mpya itakayoruhusu kupinga matokeo ya rais mahakamani. Ndugu zanguni, swala la katiba naomba niishie hapo, ambalo linaendelea pale Dodoma, ambalo liko mwishoni, limeongezea kodi na tozo wananchi. Wangapi wamesikia tozo na kodi zilizoongezwa? Punga mkono juu kama umesikia tozo. Wameongeza shilingi 100, kodi ya shilingi 100 kwenye lita moja ya petroli na dizeli. Kuongeza shilingi 100 kwenye petroli na dizeli maana yake ni nini? Maana yake nauli zitapanda bei, usafirishaji wa bidhaa wa mizigo utaongezeka, gharama zitaongezeka, kila kitu kitapanda bei. Ukisafirisha bidhaa kwa bei kubwa, maana yake hiyo bidhaa itauzwa kwa bei kubwa. Wananchi ndio wanaoumia. Huu mzigo wa misumari waliobebeshwa ni wananchi. Wameenda pale kina Kasekenya, wameongeza hiyo shilingi 100 kwenye kila lita moja petroli na diesel. Hizo ni akili, ni matope. Mkiwa na viongozi ambao hawajali wananchi, wanaweza kuongeza tozo, kuongeza kodi, na ndio maana Samia. Lakini ndugu zangu, wameongeza shilingi 1000 kwenye mfuko wa saruji wa kilo 50. Shilingi 1000. Kuongeza shilingi 1000 kwenye mfuko wa saruji maana yake nini? Maana yake gharama za ujenzi zitapanda. Maana yake mfuko utaongezeka gharama wa saruji, na mfuko wa saruji inayotoka nje ya nchi utakuwa juu zaidi. Maana yake wenyewe wameongeza zaidi ya 1000. Saruji ya ndani ni shilingi 1000. Ndugu zangu, hao watu hawataki tujenge nyumba bora. Kama hawataki tujenge nyumba bora, maanake gharama za ujenzi zitaongezeka. Hao watu hawafai kuwepo. Tuwapige serikali za mitaa 2024, tuwapige 2025 tuweze kuwaondoa. Nyerere alipambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na nini na umaskini.
Sasa kuna adui mwingine ameongezeka, adui namba 4 ni serikali ya CCM na mawakala wake, lazima tuiondoe ili nchi yetu iweze kukaa vizuri, ndugu zangu. Lakini ndugu zangu, bodaboda mpo? Bodaboda mpo? Nyosha mkono bodaboda. Asante sana. Bodaboda, hawa watu wameongezea pesa kwenye bodaboda. Ngoja niwaambieni, kodi mpya kwenye vyombo vya moto, pikipiki imeanzishwa kodi mpya kwenye pikipiki, mtaanza kulipa kodi, mtalipa shilingi 65,000. Msiseme ndio CCM, si ndio? Si ndio kina Kasekenya hao? Ni shilingi 65,000 pikipiki. Bodaboda mjiandae, maumivu shilingi 65,000. Sawa sawa. Lakini bajaji mpo? Bajaji, watu wa bajaji, punga mkono bajaji. Wabajaji mmewekewa kodi mpya shilingi 120,000. Ndio hivyo, tujiandae kwa maumivu. Bodaboda akiwekewa kodi, anayeumia ni wewe abiria. Bajaji akiwekewa kodi, anayeumia ni wewe mpandaji abiria. Maanake mwananchi wa Ikumbilo ndio atakayeumia. Hatakubali kuumia mwenye bajaji, hatakubali kuumia mwenye bodaboda, atakuletea mzigo wewe. Lakini ukiondoa bajaji, kuna taksi. Watu wa taksi itatakiwa walipe 180,000, 180,000 kodi mpya kwenye taksi. Lakini kuna taksi za mtandao huku hazipo, ziko mjini mjini sana, zinaitwa Uber, ni taksi nazo zile za mtandao. Wale wamewekewa kodi 350,000. Gari za kukodisha, wenye magari ya kukodisha, labda umekodi gari yako, labda ndugu yako anauma umpeleke hospitali, au unataka umpeleke sijui wapi, au umekodi labda umefiwa ubebe maiti. Wale wakodisha magari wao watalipa shilingi 450,000. Ikumbilo mpo? Sasa hawa watu wanaongeza kodi, wanaongeza tozo hadi kwenye matairi mapya ya pikipiki. Matairi mapya ya pikipiki wameongeza kodi kutoka 10% hadi 25%. Tairi la pikipiki la mbele mnanunua shilingi ngapi? 40,000, si ndio? Maana yake kwa kodi mpya ambayo imeongezwa itakuwa kutoka shilingi 40,000 mtatoa zaidi ya 50,000. Tairi la nyuma la pikipiki mnalonunua shilingi 70,000 litaenda 87,500. Tairi likipanda bei, anayepandishiwa bei ni yule anayepanda bodaboda. Sawa sawa. Nilimpigia simu Kasekenye. Nikasema, Kasekenya, vipi? Mbona hamwajali wananchi? Hata kama mmepita kimchongo mchongo, mwogopeni Mungu. Tumeambiwa hivyo. Lazima waondoke. Kama hawajui namna ya kufanya, wananchi tutawasaidia 2025. Wananchi tutawasaidia mwakani serikali za mitaa. Wakulima mpo? Wakulima punga mkono. Eti wanasema wameletea mbolea ya ruzuku, si ndio? Mbolea ya nini? Waongo. Hawa jamaa, hivi niambie, mtu anayetoka kule Ikinga mbolea anafuata pale pale mjini Isongole, kilomita ngapi? Anayetoka kule Isoko anakuja pale kufuata mbolea pale mjini Isongole ni kilomita zaidi ya 65, si ndio? Anayetoka kule mbele kule Bupigu, sio Ngulilo, Ngulilo mpaka kilomita ngapi Ngulilo? 105. Unatoka Ngulilo unafuata mbolea ya ruzuku, unafuata pale Isongole. Ukifika pale wanakuambia mtandao huko chini unasumbua, unalala gesti 20,000. Kesho unawahi wanakuambia kuna foleni kwa sababu mawakala wachache. Unasubiri tena, unalala gesti. Siku ya pili umetumia 20,000 tena, bado kuna kula, umefuata mbolea unatumia shilingi 70,000 au 80,000, alafu mbolea unaenda kununua kwa 70, mfuko mmoja unatumia 140,000. Hivi kuna ruzuku hapo? Kuna ruzuku hapo? Sasa kama wana akili akina Kasekenya na wenzake, kwa nini wasingeweka vituo vya kununulia mbolea kwenye kata zote?
Hapo Chitete pangekuwa na kituo, wangeenda sijui Msia, sijui wapi waweke kituo, waende Isongole kituo, Isoko kituo, Bupigu kituo, wangeweka vituo vyote. Watu wanafuata mbolea. Ndio maana gharama za mbolea badala ya shilingi 70,000 inakuwa 140,000, 150,000. Hizo ni akili, ni matope. Wangapi wanasema 2024 mwakani CCM bye bye? Funga mkono, funga mkono. Wangapi wanasema 2025 Kasekenya ajiandae kutafuta kazi nyingine, ubunge Ileje hauwezi? Funga mkono na hiyo, funga.